Serikalini wameendelea kutetea hatua ya Rais William Ruto ya kuondoa vikwazo katika upeanaji wa vitambulisho hasa kwa wakazi wa Kaskazini Mashariki. Wakiongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, wamewakosoa wanaopinga hatua hiyo akiwemo kinara wa DCP Rigathi Gachagua, wakibaini kuwa inalenga kuhakikisha usawa kwa wananchi wote. Wamezungumza haya katika hafla ya kuwawezesha wananchi eneo la Elwak, Kaunti ya Mandera, wakazi maeneo hayo wakiraiwa kumuunga mkono Rais Ruto katika uchaguzi mkuu ujao.
Baada ya serikali ya Rais William Ruto kuondoa vikwazo katika utoaji wa vitambulisho hasa kwa wakazi wa Kaskazini Mashariki mwa Kenya, hatua hiyo imeendelea kupingwa na baadhi ya viongozi wakieleza wasiwasi kuhusu usalama na udhibiti wa vitambulisho. Viongozi serikalini wameendelea kutetea hatua hiyo wakibaini kuwa inanuia kuhakikisha usawa kwa wananchi wote wa Kenya.
Ile utaratibu ambayo ilikuwa mrefu wa kuuliza vijana kutoka sehemu hii maswali mingi, sasa rais amesema hiyo utaratibu umepigwa marufuku. Sasa vijana wote wa Kenya wanapata vitambulisho kupitia utaratibu mmoja, na Rais Ruto ataenda katika kumbukumbu ya historia kama rais ambaye aliondoa ubaguzi katika mambo ya vitambulisho katika taifa letu la Kenya.
Akizungumza katika hafla ya kuwawezesha wananchi eneo la Elwak Kaunti ya Mandera, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amebaini kuwa kwa miaka mingi wakazi wa maeneo hayo wamesalia nyuma kimaendeleo, akitaja serikali ya Rais Ruto kuwa ya kwanza kuwajali wakazi wa maeneo hayo kupitia miradi ya maendeleo pamoja na upeanaji wa vitambulisho.
Kwa muda mwingi sehemu hii ya Northeastern saa zingine ilikuwa inatengwa kimaendeleo, na Rais William Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye amesema lazima sehemu zote za Kenya siwe sawa na siwe na maendeleo sawa.
Wamemkosoa kinara wa DCP Rigathi Gachagua kwa kuhusisha serikali ya Rais Ruto na kundi la kigaidi la Al-Shabaab, wakibaini kuwa hawatokubali kiongozi yeyote kueneza semi zinazonuia kuligawanya taifa.
Anasema yeye hawezi kuonana na Al-Shabaab. Tunataka tumwambie kutoka hapa Elwak, kama kuna terrorist Kenya hii ni wewe Wamunyoro, hakuna mwingine, sio watu wa Elwak. Yeye anaenda kule Amerika, anazungumza, anasema ati rais sasa amefungua maneno ya vitambulisho, ati Al-Shabaab wataingia Kenya. Hiyo ni mtu mjinga, sio mjinga.
Wakiorodhesha baadhi ya miradi ya maendeleo inayoendelezwa na serikali maeneo hayo, ikiwemo ujenzi wa barabara na viwanda, wamewarai wakazi eneo hilo kumuunga mkono Rais Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Hauwezi kuwa kuna sehemu kuna barabara na sehemu zingine hakuna barabara. Ati kuna sehemu ziko na stima, sehemu nyingine hakuna stima.
Tukiwaambia two term, hiyo ni two term ya kuondoa ubaguzi wa vetting, muwekwe kama Wakenya wengine.
James Mwangi, Undugu TV.